Leo katika MileleBreakfast.
Dhiki Faraja, na labda nitatumia example ya kuonekana kabisa
Kweli. Kitu ambayo iko wazi paruanja.
ni yake ndugu yetu Alex Mwakideu.
Ehe.
Umwezi tu imekuwa mwezi mzito kwake sana, pale tulipoenda nyumbani kumlaza mama na mama Mkandoe.
Wow.
Siku zote Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi, manake ulifariki kwa Yesu na kwa imani, basi utafufuka tu hivyo hivyo.
Kwa imani.
Na ilikuwa ni wakati mgumu sana, wakati chungu sana, lakini leo hii tunapozungumza, Mwakideu ananipigia simu na ananiambia sitaweza kuja, manake dakika kama hizi tu mama nampata mtoto.
Ehe. Kwa muda sio mrefu wanabarikiwa.
Yani mama anaenda kupata mtoto, mtoto yuko njiani, siwezi kuja, lazima nikae na mama hapa.
Wow.
My third born is coming, my beautiful wife is going to give me. Now today I just want you to put my brother, my sister DAD kwa Mwenyezi Mungu tu, ili safari ya kumpata mtoto siku ya leo, manake ilikuwa ni admitting ishafanywa pale, admission ishafanywa pale,
Ehe. Kwa hivyo kwa wakati wowote hivi sasa, wakati wowote mgeni ashawasili.
hata labda tayari ashampata, manake ili ilikuwa ni jana usiku, bado sina latest news, lakini nitakuwa na wapa minute after minute update, manake itakuwa ni kitu moja kobla sana, kitu moja neble, kitu moja yani nzito zaidi.
Raha iliyoje jamani, tunawatakia mema Alex Mwakideu, the new parents in town very soon.
So msijali, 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 msijali ati Alex yuko wapi, Chris yuko hapa.
Ehe. Ehe.
Alex ameenda kukaa na bibi tu siku ya leo. Lakini nimemwambia tu ni leo tu nimepatia.
Ah, jamani, hamna huruma.
Paternity nini yote hakuna. Mama akishapata mtoto kesho aingie kazi.
Ungewacha jamani akanyonyeshe mtoto jamani, wacha anyonyeshe.
Hakuna, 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 hakuna. Lakini yote tisa, tunamtakia kila laheri siku ya leo, ili mtoto akiwa njiani mwekeni tu dadangu Mbela kwa maombi, ndugu yangu Alex Mwakideu kwa maombi, kwa sababu nasema baada ya dhiki faraja.
Ehe. Mhm. Aha. Huja faraja.
Yani mtoto yuko njiani, anytime from now tutakuwa na mgeni mpya kabisa, mgeni mpya kabisa.
Wow. Wow.
Mungu ana mambo.